Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza podini ya faluda. Tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Tamu tamu sana. Kwa mahitaji utahitaji hii agar agar au unasema China grass, na utatumia gramu 25 na utaikata ndogo ndogo. Kama utatumia makasi kama mimi au kama utatumia kisu, basi jaribu kukata ndogo ndogo kama hivyo. Okay, unaona mimi nimekata kama hivyo. Alafu utaweka kwenye pani yako na utaongezea kikombe kimoja cha maji na utaweka kwenye moto mdogo huku na koroga mpaka agar agar yako iyayuke. Okay, unaona imeshaanza kuyayuka kama hivyo. Unaweza alafu ukaichukua hii na ukaweka kwenye blender kui blend ikawa laini zaidi, lakini mimi kwa leo sitaweka kwa blender. Okay, nitatumia tu hivi hivi. Alafu utaweka maziwa mililita 750 kwenye sufuria na vijiko 12 vya sukari na kijiko kimoja kidogo cha vanila. Okay, alafu mimi nitaweka vijiko viwili vya hii rose syrup. Alafu nitaweka ule mchanganyiko wetu wa agar agar. Alafu utakoroga kama hivyo kwa moto mdogo mdogo kama kwa dakika 5 hivi. Unaona bado unaziona zile agar agar kwa sababu hazikuyayuka kabisa, lakini kila maziwa yakichemka zinayayuka. Unaona? Na maziwa yako yakishaanza kuchemka kama hivyo, yani inatosha. Utazima moto wako, utaonja sukari mwanzo, kama unataka kuongeza utaongeza, na pia kama utataka kuongeza hiyo rose syrup au kama hauna unaweka rangi ya chakula. Okay, sasa hivi nitachunga maziwa yangu ili kuweza kupata zile agar agar ambao zitakuwa zimebakia. Lakini kama unavyoona Zote zimeshayeyuka. Na hii unaweza ukaserve kwa bakuli 6 hadi 8. Okay, utaweka kwenye bakuli lako kama hivyo ya kuserve. Alafu utaiweka hii mpaka ipoe kabisa. Baada ya ikishapoa itaanza kufanya coat kwa juu. Sasa hivi utaweka zabibu zako na pistachio kama utapenda, au kama utapenda lozi pia utaweka. Usiweke ikiwa bado moto moto kwa sababu hautopata hiyo coat ya juu. So zabibu zako au lozi zako au pistachio zako basi zitaingia ndani, na sisi tunataka ziwepo hapo juu, unafahamu eh? So utafanya kama hivyo, utapangilia vovote unavyopenda mwenyewe. Alafu utaweka kwa fridge kwa masaa 6, au pia unaweza ukaweka usiku kucha, yaani kwa masaa madogo mpaka masaa 6. Unaona? Na baada ya masaa 6 au baada ya usiku kucha, faluda yetu ipo tayari. Kama unavyoona ni tamu na rahisi kutengeneza. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele hapo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayo post baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia share hii video na wenzako na wapate kujifunza. Unaona, tamu sana. Bila afya na maasalama.